Bwana Yesu, ninakushukuru kwa neema yako ya ajabu. Asante Mungu Baba kwa nafasi njema ambayo umetupa tena siku ya leo kwa ajili ya kutafakari neno lako. Asante kwa sababu uko tayari kuendelea kutusaidia kujifunza kwa habari ya neno lako. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nikukaribishe tena ndugu msikilizaji ambaye uko tayari kwa ajili ya kuendelea kujifunza, na leo tunaendelea na somo lile ambalo tulilianza wakati uliopita katika video iliyopita, katika somo lililopita, somo ambalo lilikuwa linasema jinsi inavyowezekana kusamehe na kusahau. Tulijifunza vipengele vitano vya kwanza, na leo tutaendelea kipengele cha 6, cha 7, cha 8 na cha 9. Kipengele cha 6 kinasema ikiwa hautasamehe. Kipengele cha 7 kinasema uchaguzi mzuri. Kipengele cha 8 kinasema pale inapoonekana ngumu kusamehe. Kipengele cha 9 kinasema je, tunalazimika kusamehe kila kitu? Karibu tuweze kujifunza tena. Tutaanza na kipengele cha 6. Ikiwa hautasamehe. Je, vipi kama ukichagua kutokusamehe? Vipi ikiwa unapendelea kushikilia chuki, hasira na uchungu? Vipi kama umeamua uchaguzi huu? Neno la Mungu linaweka wazi kabisa matokeo ya chaguo hili. Hebu tuangalie matokeo ya kutokusamehe. Namba 1. Ikiwa unashikilia hasira zako za kutokusamehe, ukashikilia hasira hizo na ikakupelekea kutokusamehe, hasira hizo zitageuka kuwa uchungu. Matokeo yake maisha yako yatakuwa yametiliwa sumu na maisha ya wengine pia yatatiliwa sumu. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 15, Biblia inasema kwamba mkiangalia sana mtu asipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengine wakatiwa unajisi kwa hilo. Au tafsiri nyingine inasema, jihadharini kwamba hakuna yeyote kati yenu anayeshindwa kuitikia neema ya Mungu, kwa maana inaweza kutokea ndani yake roho yenye uchungu ambayo inaweza kuhatarisha maisha ya wengine wengi. Namba 2, ikiwa hautasamehe. Kwa kukataa kutolewa kwa mzigo wa kosa la mtu mwingine dhidi yako wewe na kuchagua kubeba mzigo huo wewe mwenyewe, unaweza kuwa mnyonge katika maisha yako. Sasa Mungu anatuonya juu ya unyonge wa kiroho. Kwenye kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari kuanzia wa 13, Biblia inasema hivi, wa 13 mpaka 15, Biblia inasema, mkaifanyie miguu yenu njia za kunyoka, ili kitu kilicho kilema kisipotoshwe, bali afadhali kiponywe. Tafuteni kwa bidii kuwa na amani na watu wote, na huo utakatifu ambao hapana mtu atakayemwona Bwana asipokuwa nao. Mkiangalia sana mtu asiipungukie neema ya Mungu, shina la uchungu lisije likachipuka na kuwasumbua, na watu wengi wakatiwa unajisi kwa hilo. Tafsiri nyingine inasema hivi ya Biblia: tengeneza njia zilizo sawa kwa miguu yako, ili kile kilicho kilema kigeuke, lakini afadhali iponywe. Fuata amani na watu wote na utakatifu, bila huo hakuna mtu atakayemwona Bwana. Ukitafuta kwa uangalifu mtu asije akashindwa kwa neema ya Mungu, isije ukaibuka mzizi wa uchungu, na kwa hiyo watu wengi wakachafuliwa au wakanajisika. Bwana Yesu asifiwe. Namba 3, ikiwa hatutasamehe, ikiwa hautasamehe, ikiwa hauko tayari kusamehe, hakuna namna unayoweza kutarajia kutembea katika ushirika kati yako binafsi na Mungu. Msamaha wa Mkristo ni katika msingi wa kutambua kuwa amesamehewa, kama tunavyosoma katika Waefeso sura ya 4 na mstari wa 32. Kuamua kuzuia msamaha huu kwa wengine kutatengeneza kizuizi kati yako na Mungu wako.
Kwa maana mkiwasamehe watu makosa yao, Baba yenu wa mbinguni atawasamehe ninyi. Biblia inasema. Inaendelea kusema kwamba lakini msipowasamehe watu makosa yao, na Baba yenu hatawasamehe makosa yenu. Andiko hili utalipata kwenye Mathayo 6:14 na 15. Sasa tunaweza kujifunza nguvu ya upendo ili kwamba tuweze kushinda kila uchungu wa moyo. Nguvu ya upendo. Upendo unatusaidia kutokuwa na uchungu wa moyo. Upendo unaondoa uchungu ndani ya moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ikiwa hauonyeshi huruma, usitegemee pia rehema. Na ikiwa hauongezi msamaha, pia unaweza kutotarajia msamaha. Maisha, upendo, huruma, msamaha, yote ni mitaa ya njia mbili, yani nakutendea hiki nawe unanitendea pia, yani unanitendea kile nami nakutendea pia. Wanasema it is a two-way street au two-way traffic. Ili kupokea lazima utoe, Biblia inasema. Kwa unyenyekevu, kwa unyenyekevu kabisa, tambua kuwa unahitaji usiokoma, unao uhitaji yani usiokoma wa uelewa na kukubalika kwa wengine. Yaani uhitaji huo uamini kwamba unao huo uhitaji ambao siku zote utaendelea kuwa nao. Ni uhitaji wa maisha, uhitaji ambao hauwezi kukoma. Tambua hilo, lazima huo uhitaji kwako uwepo siku zote za maisha yako, kwamba uhitaji huo ambao utakuwa nao ni ya kwamba unahitaji kueleweka na watu wengine, na kwamba unahitaji kukubalika na watu wengine, na kwamba unahitaji huruma za Mungu na upendo wa Mungu, unahitaji huruma za watu wengine. Haiwezekani ukaishi maisha bila kutegemea kueleweka na watu wengine. Huwezi kuishi maisha bila pia kutegemea kukubalika na watu wengine. Kuna wakati mwingine usipokubalika moyo unaumia na unavunjika moyo. Na kuna wakati mwingine unatamani kueleweka. Kuna wakati mwingine kuna jambo lako ambalo unatamani lieleweke kwa wengine. Kwa hivyo unapoeleweka na watu unajisikia vizuri. Kwa hiyo una uhitaji usiokoma wa uelewa na kukubalika kwa wengine. Bwana Yesu asifiwe. Ni uhakika kwamba mateso zaidi yanatokana na kutosamehe. Unaweza ukawa umeumizwa na mtu na ukawa kuna haja ya kusamehe. Sasa ukawa ni uamuzi wako aidha kusamehe au kutokusamehe baada ya kuwa umeumizwa. Lakini ni uhalisia kwamba mateso ndani ya mtu, mateso katika moyo wa mtu zaidi sana yanatokana na kutokusamehe na athari zake zinazoendelea kuliko kutokana na jeraha lile la kwanza. Yaani jinsi ambavyo umeumia mwanzoni, jeraha lile la kwanza linaweza likawa ni dogo kuliko maumivu au mateso ambayo utaendelea kuyapata kutokana na kutokusamehe na athari za kutokusamehe zile zinazoendelea. Bwana Yesu atusaidie sana. Kipengele cha 7 kinasema uchaguzi mzuri. Uchaguzi mzuri. Ni rahisi sana ukiangalia. Ni rahisi sana. Unaweza kuchagua upendo na uhuru wa kimhemko na utimilifu wa maisha, au ushikilie majeraha ya zamani na uyaache yakuwe ndani yako, yani hadi yafikie kukumiliki na wewe kuwa mfungwa wa majeraha hayo, hayo majeraha yakakufanya wewe ni mtumwa. Ni uchaguzi wako, ni rahisi sana. Unaweza ukachagua kwamba uchague kuwa huru, uchague kuwa na upendo na utimilifu wa maisha, ni uchaguzi wako. Au uchague kuendelea kushikilia majeraha hayo ya zamani, hayo majeraha uyaache yaendelee kukua ndani ya moyo wako mpaka yafikie ya kutawale, ya kumiliki, uwe mfungwa wa majeraha hayo. Ni uamuzi wako, ni uchaguzi wako. Ndio maana nimesema kipengele cha 7 kinasema uchaguzi mzuri. Iko kwamba haumdhuru wala haumuumizi sana yule aliyekutenda dhambi. Zaidi sana unaharibu Unaharibu ndani ya moyo wako, na ule uharibifu wote ambao ungependa kusababisha kwa huyo aliyekosea, badala yake unarudi kwako. Kwa hiyo unasababisha majeraha na mateso na maumivu makubwa kuliko yale ambayo ulitarajia yawe kwa yule mtu ambaye alikukosea, ambaye bado haujamsamehe. Hii ni kanuni ya maisha, ni sheria ya kupanda na kuvuna. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 inazungumza. Biblia inasema kwamba msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna. Na kuna siri moja nzuri natamani tujifunze, ya kwamba upendo hauwezi kukua ndani ya moyo mmoja na mitazamo hasi na hisia mbaya. Yaani ndani ya huo moyo mmoja kuna upendo, kuna mitazamo hasi na kuna hisia mbaya. Haiwezi kuwa kitu kama hicho. Yaani hasira, uchungu, chuki, kiburi, kukata tamaa au uadui vikae katika moyo mmoja na upendo ni kitu kigumu kabisa. Kwa hivyo kila wakati inatupasa kuwa waangalifu. Kila wakati hebu kuwa mwangalifu na kile unachokuza katika maisha yako na katika moyo wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Kipengele chetu cha 8 kinasema pale inapoonekana ngumu kusamehe. Pale inapoonekana ngumu kusamehe. Ikiwa umewahi kukabiliwa na hitaji la kusamehe na ukahisi kuwa haiwezekani kabisa, kumbuka mambo haya yafuatayo. Kama kuna wakati fulani umekabiliwa na hitaji la kusamehe, kuna mtu amekukosea, unatakiwa kusamehe, na ukahisi ndani ya moyo wako ukajihisi kwamba kabisa hauwezi kusamehe, haiwezekani kusamehe. Kuna mambo ya kukumbuka. Ukikumbuka mambo haya yatakusaidia sana katika hatua yako ya kusamehe aliyekukosea. Jambo la kwanza, Mungu hawezi kuwataka watoto wake kufanya kitu chochote ambacho hatoi maelekezo na nguvu ya kukamilisha jambo hilo. Nitarudia. Mungu hawezi kuwataka watoto wake kufanya kitu chochote ambacho hatoi maelekezo na nguvu ya kukamilisha jambo hilo. Sasa tayari unayo maelekezo katika somo hili ambalo tunajifunza. Na Mungu pia naye atakupa nguvu ikiwa utamuomba kwa ajili ya jambo hilo. Halafu fanya yaliyo sahihi. Kwa hiyo Mungu anaweza kukupa maagizo. Mungu ametupa maagizo na maelekezo mengi katika Biblia. Hakuna jambo ambalo Mungu kwenye Biblia ametuagiza tulifanye ambalo hatuwezi kulifanya. Mungu sio mjinga atuagize kitu ambacho anajua hatuwezi kukifanya kwa namna yoyote ile, ili kwamba aweze kuja kutukamata katika kukosea na kutuhukumu. Hapana, Mungu hayuko hivyo. Mungu anatupa maelekezo na maagizo ya kufanya kitu kile ambacho anajua tuna uwezo wa kukifanya. Inawezekana kabisa kwa wakati huo moja kwa moja tusio na uwezo, lakini ametupa maelekezo namna gani ya kuweza kufanya hivyo, na katika namna hiyo inatupasa kuchukua hatua ya ziada ya kumwomba yeye anayeweza kutuwezesha kuyafanya mambo yote katika yeye atutie nguvu. Ndio maana Biblia inasema ninayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Ikiwa unaona kwamba kwako kusamehe haiwezekani, ukumbuke jambo hilo kwamba Mungu hawezi kuwataka watoto wake kufanya kitu chochote ambacho hatoi maelekezo na nguvu ya kukamilisha jambo hilo. Namba 2, haupaswi kudhibitiwa na kuendeshwa na hisia zako. Na wala wewe sio mfungwa kabisa, na wala sio mfungwa asiye na msaada wa mambo yako ya zamani, kwamba yale mambo yako ya zamani yametokea yamekufanya mfungwa na kwamba hauna msaada kutokana na hayo mambo yako ya zamani. Wewe sio mfungwa wa hisia zako na mambo yako ya zamani. Watu wakati mwingine hujiona kana kwamba ni watumwa wa hisia zao. Wanajiona kwamba kana kwamba ni wafungwa wa matukio yaliyotokea hapo zamani, na bado ni Wakristo wamewekwa huru. Sasa Yesu anasema katika Yohana 8:32 na 36 kwamba tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru. 36, basi mwana akiwaweka huru, mtakuwa huru kweli kweli. Ikiwa wewe ni Mkristo na unamtegemea Yesu Kristo pekee kwa wokovu wako, una uhakika wa kuwa huru.
na uko huru. Unakuwa uko huru kabisa, huru kweli kweli katika jina la Yesu. Ikiwa unaamini juu ya hili na kuishi katika hili, basi utapata ukweli juu yake. Utaishi katika kuona ukweli juu ya hili katika maisha yako. Namba 3, ikiwa unaona haiwezekani kwako kusamehe, Yesu Kristo ana ukombozi maalum na uponyaji kwa ajili yako ikiwa umevunjwa na kujeruhiwa na dhambi za mtu dhidi yako. Yesu ana ukombozi maalum kabisa. Hakuna jambo asiloliweza. Kumbuka maneno aliyotumia kuelezea huduma yake Yesu. Biblia inasema, Roho wa Bwana yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta. Inaendelea kule mbele, anasema kuwaacha huru waliosetwa. Yesu Kristo alipakwa mafuta na Roho wa Bwana kwa kuacha huru waliosetwa. Inawezekana umesetwa, umefanywa mtumwa, umepelekeshwa na hisia za uchungu, za kutokusamehe na hasira na chuki na vinyongo. Yesu anaweza kukusaidia, anaweza kukuweka huru. Ana ukombozi maalum na uponyaji kwa ajili yako kwa jambo hilo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo hakuna jeraha la kimhemko na kihisia katika maisha yako ambalo Bwana hawezi kuponya unapochagua kusamehe na kukabidhi jambo hili na tabia yako kwake Kristo. Hakuna chuki inayoweza kukushikilia kama mfungwa pale unapochagua uhuru. Hakuna mtazamo hasi unaoweza kukutawala unapoamua kuruhusu uende zake kama kitendo cha utii kwa Bwana Yesu Kristo. Upendo wake unazidi hasira za zamani. Kipengele cha 9 na cha mwisho cha somo letu kinasema, je, tunalazimika kusamehe kila kitu? Bwana Yesu asifiwe. Labda niulize kidogo swali. Je, kuna dhambi yoyote ambayo hauwezi kutarajiwa kusamehe? Au kuna kosa lolote ambalo mtu kakutendea au ambalo mtu atakalokutendea ambalo hautatarajiwa kusamehe? Wakati mwingine watu hutuambia kwamba naweza kusamehe kila kitu, lakini sio hicho au sio hiki. Sasa jibu ni kwamba Mungu hana uchaguzi na sisi. Pale anapotusamehe katika Kristo, yeye husamehe kila kitu. Kwa hivyo tafadhali kumbuka kuwa neema ya Mungu inashughulikia kila aina ya makosa. Ukisoma katika kitabu cha Luka sura ya 7 na mstari wa 47, Biblia inasema kwamba kwa ajili ya hayo na kuambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana. Lakini asamehewaye kidogo hupenda, huyo hupenda kidogo. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo letu linasema kwamba jinsi inavyowezekana kusamehe na kusahau. Ukifuatilia vizuri hivi tulivyojifunza kuanzia sehemu ya kwanza na ya pili, utaona jinsi inavyowezekana kumsamehe mtu, na zaidi ya hapo jinsi inavyowezekana kusamehe na kusahau. Mungu akubariki sana. Hongera kwa kujifunza somo hili zuri ambalo litakusaidia kupiga hatua zaidi ya jinsi ambavyo tunaishi na watu wengine, tunapokoseana, wanapotukosea, tunapowakosea, inapotupa nafasi nzuri ya kuweza kusamehe na kuweza kusahau. Bwana, ninakushukuru kwa neema ya ajabu. Asante kwa neno zuri, asante kwa somo zuri ambalo umetufundisha na kutupa kutafakari na kutupa kujua uhalisia na jinsi inavyowezekana kusamehe na kusahau, kwa sababu tumeishi katika maisha ya kusamehewa na wewe pale tulipokuwa wenye dhambi ukatusamehe na kusahau makosa yetu yote. Tunakushukuru kwa neema hii ya ajabu Bwana. Bariki kila mmoja ambaye anaendelea kujifunza kwa wakati tofauti tofauti kwa habari ya somo hili katika video hii. Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, naomba na kushukuru. Amen. Mungu akubariki, enenda na amani ya Bwana.